Blaza, kama
Naona unatoka uwanjani ukiwa unabubujikwa na machozi. Shida ni nini hasa?
ni kweli, ni kweli. Da. Huu sio mpira huu.
Sio mpira kivipi? Mmeonewa?
Yani da. Sio Simba ambao naijua mimi, yani kiasi kwamba ni leo tunafunga magoli mengi kiasi hiki.
Mmefungwa magoli mangapi mpaka saizi?
Matano.
Eh?
Matano.
Kwamba Yanga baada ya miaka mingi sana kupita leo hii imelipiza kisasi cha mabao matano ambayo alifungwa katika uwanja wa Uhuru. Leo hii katika uwanja wa Lupaso wamelipiza kisasi hicho.
Da, ni kweli. Da. Sasa niache kwanza, niache.
Matatizo yalikuwa wapi ndugu yangu?
Yani mwalimu mwenyewe kwanza sababu yenyewe anazofanya, yani anafanya sababu kwa kukurupuka, anashindwa kuangalia mtu mmoja mmoja. Da. Una blaza.
Leo kwa kauli tu fupi kwamba leo mmeloa.
Leo tumeloa. Blaza ina blaza, tukubali tumeloa.
Leo mmeloa. Wachezaji wanatoka uwanjani. Nini kimekusukuma kutoka uwanjani mapema?
Natoka mapema kwa sababu nimekosa furaha, na yote kilichokosesha furaha kujiamini sana. Wachezaji wetu wamejiamini sana, ndio hicho kilichotufungisha.
Nini hasa ambacho kimesababisha leo hii timu ya Simba kukosa matokeo kama lizimu yake ya kawaida ya siku zote kupata matokeo mbele ya Yanga? Misimu miwili umekuwa umeweza kupata matokeo mbele ya Dar es Salaam Young Africa.
Walijiamini sana Simba, walijiamini sana, hicho ndio kilichotufungisha sisi, kujiamini.
Ubora wa mpinzani wako, mtani wako Yanga ulikuwa katika sehemu gani zaidi ambako Robertinho alishindwa kungamua na mkapoteza mechi ya leo?
Robertinho siwezi kumwingilia sana kocha kwa sababu mimi mwenyewe mpira kitu cha wazi na kinaonekana pale uwanjani. Robertinho sabu sometimes zinamchelewesha kupata matokeo.
Mapema sana asubuhi mnatoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mpaka hivi sasa hatuoni jezi ya Yanga. Nini kinaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kinachoendelea huko, mashabiki wa Simba ametoka nadhani baada ya goli la 4. Lakini nipo nje hapa nadhani chuma cha 5 kimeingia. Yaani yale matokeo ambayo Yanga muda wote wana struggle, sio nani zile tano zirudi, nadhani leo furaha. Yaani sherehe, yani kwamba rekodi imeandikwa. Ile ya kipigo cha goli 5-5 nadhani leo kipigo rekodi imeandikwa.
Unaweza kukiri kwa miaka hii Yanga safari hii ya Mwalimu Miguel Gamondi ni bora zaidi kuliko Simba Robertinho?
Ya, naamini kwamba issue ni upambanaji kwenye uwanja. Unaweza kumsajili hata Messi, lakini pasipo kupambana uwanjani hawezi kuonyesha, hawezi kuwa Messi. Kilichotokea leo, Yanga na spirit ya upambanaji wamepata matokeo.
Mchezaji gani hasa ameiua Simba leo hii katikati ya uwanja kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans?
Ni mistake, one mistake, one goal. Unapofanya mistake mwenzio anakuwa. Nadhani timu nzima. Wanapofanya kwa mfano timu unapofungwa huwezi kumlaumu mchezaji mmoja mmoja, ni timu nzima ilivyo. Hata kwa ushindi mnapopata huwezi kusema mchezaji fulani ataweka ushindi, lakini ni timu nzima. Kwa leo kwa ufupi, timu ya Simba hata kama matokeo ya 5 haya, ni sisi baina sisi mashabiki na timu yenyewe imeangusha.